Na mtazamaji, tuelekee mkoani Arusha ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewaagiza viongozi wa majiji na halmashauri nchini kuharakisha utoaji wa vibali vya ujenzi wa makazi na kuondoa urasimu ili kumaliza tatizo la ujenzi holela wa makazi. Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo jijini Arusha wakati akitoa hati kwa wakazi 100 wa mradi wa ujenzi wa Safari City katika maeneo ya Mateves unaotekelezwa na shirika la nyumba la nchini NHC. Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Wakazi wa jiji la Arusha wamejitokeza kushuhudia uzinduzi wa nyumba 10 za mfano zilizojengwa na shirika la nyumba ya taifa NHC kupitia mradi wake wa Safari City, pamoja na kutoa hati 100 kwa wakazi walionunua viwanja eneo la Mateves. Mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa nchini Nehemia Mchechu anabainisha manufaa ya mradi huo.
Katika sehemu za makazi tuna sehemu za watu wa kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu. Tumeweka maeneo ya wazi ya kutosha, lakini tumedesign kuhakikisha pia kuna maeneo ya kutembea ili kuhakikisha kwamba afya za watu na wakazi wa hapa zinazidi kuimarika.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya shirika la nyumba la taifa Koso Gukelewe Msita amesema mradi huu wa Safari City ni mpango wa makazi katika maeneo mbalimbali duniani.
Kwa hiyo kutakuwa na jiji la Arusha, lakini kutakuwa majiji ya pembezoni kama hii Safari City. Kwa hiyo si kitu cha ajabu sasa sisi tukisema jiji la safari, ni mifumo tu ya mambo makubwa ambayo yanafanyika duniani.
Mradi huu unatajwa kuwa suluhisho la mpango miji.
Hiyo itatusaidia pia mji wetu hautajengwa tena kiholela, na hatua hii ya National Housing kutengeneza mpango huu ni ishara kwamba wao wameanza kuishi master plan hata kabla utekelezaji wake haujaanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza wale wananchi ambao wameamua kwa hiari yao kununua maeneo kwenye eneo hili.
Kwa upande wake, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amewataka viongozi wa majiji na halmashauri kuacha urasimu katika utoaji wa vibali vya ujenzi.
Huko ucheleweshaji usioridhisha. Kwa hiyo ningeomba viongozi nyinyi wa majiji muhakikishe mnarahisisha ujenzi, mnarahisisha utoaji wa vibali mbalimbali ili wananchi wenu mnaowaongoza katika maeneo ya miji waweze kujenga kwa rahisi, msiwakwamishe. Utakuta kuna watu wengine wameamua kujenga tu wanavyotaka, sio kwa sababu wanavunja sheria, wamechoka kusubiri.
Mradi huo umepokelewa kwa mtazamo chanya na wananchi.
Taratibu fulani ambao unawezesha watu kwamba wafanye vizuri na wasijenge horera horera, mambo ya kuharibika haribika, mji unaharibika kama haukupangwa vizuri.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.